Naitwa Philip Shimba, natokea taasisi naitwa TAHA. TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi ambayo iko hapa Tanzania inayojishughulisha na uendelezaji wa mazao ya horticulture au mazao ya bustani kwa maana ya matunda, mboga mboga, viungo na maua. Niko hapa Dodoma na leo niko hapa katika kituo cha Don Bosco kukutana na vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Nikianza tu kuelezea kidogo kuhusiana na TAHA, inashughulika na wakulima na uendelezaji wa haya mazao kwa elimu sahihi juu ya uzalishaji wa mazao ya bustani. Lakini pia inawaunganisha wakulima na masoko, lakini pia kuwaunganisha na taasisi ama asasi za kifedha kwa ajili ya kukuza au kuongeza uzalishaji kwenye maeneo ambayo wanafanyia shughuli za kilimo. Lakini pia kama taasisi inajishughulisha na mambo mbalimbali kama ya lishe na utoaji wa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya kilimo na elimu ya fedha kwenye kilimo kwa ujumla wake. Ningependa kutoa wito kwa vijana. Sasa hivi kumekuwa kidogo na changamoto ya upatikanaji wa ajira rasmi labda serikalini ama kwenye private sector, lakini pia kupitia kilimo vijana sasa wameanza kuingia na kutambua kwamba kilimo kinaweza kuwa ajira tosha. Nitamani kusema tu kwamba pamoja na kwamba vijana wanaingia kwenye shughuli za kilimo, ni vizuri pia wakajipatia elimu sahihi ama elimu ya kuweza kufanya uzalishaji mzuri kibiashara kupitia haya mazao ya bustani. Nasi kama taasisi tuko tayari kuwasaidia kwa kuwapa miongozo na kuwapa elimu ya namna bora ya uzalishaji wa haya mazao. Ni vizuri ukaingia kwenye biashara ya kilimo ukiwa na elimu sahihi ili uweze kupata tija au kupata faida kupitia kilimo cha mazao ya bustani. Sasa tumia hii fursa ambayo imepatikana kutoka TAHA kuweza kupata elimu ili uweze kufikia malengo kupitia mazao haya ya bustani. Kwetu tunapenda sana kuona vijana wakiingia kwenye kilimo, lakini pia wasiingie na kufika mahali wakakata tamaa kutokana na changamoto mbalimbali bila kujifunza. Ni vizuri kwanza kujifunza, halafu ukaingia kufanya kazi na ukaendelea kutoka hapo, badala ya kuingia bila kujifunza ukakutana na changamoto na ukakata tamaa na usirudi tena kwenye kilimo. Kilimo kinalipa kama utakifanya kwa usahihi na pia kupata maarifa ama mafunzo au miongozo sahihi juu ya namna ya kuenenda katika kilimo cha mazao ya bustani. Kwa mfano, mazao ya bustani wakati mwingine yanakuwa biashara yake inakuwa iko chini. Ni lini na kwa wakati gani tutakuelekeza. Lakini namna gani unaweza kulima kibiashara tutakufundisha. Namna gani ya kukabiliana na visumbufu katika uzalishaji wa haya mazao tutakusaidia kukuelekeza na hatimaye uweze kufanikiwa katika shughuli zako za kilimo. Naomba niwakaribishe TAHA, karibuni sana. Tuko hapa Dodoma na tuwasiliane kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi pamoja. TAHA pia iko nchi nzima, tuko karibu mikoa 25, makao makuu yakiwa Arusha, lakini pia kuna satellite offices kule Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam, Zanzibar. Kwa hiyo maeneo yote karibu ya nchi tuna uwezo wa kukufikia na kuweza kukusaidia. Karibuni sana TAHA.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.